Vipi shoga yangu? Kwani una nini? Maana tangia uje umekaa tu kimya uongee wala nini? Una nini? Tuambie tukusaidie.
Sina kitu chochote.
Tuambie.
Kweli, kwanza umekuja hapa shoga yangu umekaa kimya. Sisi tunapiga stori, wewe uongee lolote. Kwani una shida gani?
Niongee kitu mashoga zangu. Mwenzenu na mimba.
Una mimba? Mimba ya nani?
Si yule shemeji yenu Deva bodaboda. Mungu kibaya zaidi. Ameikataa.
Nachokushauri mimi utoe tu basi.
Nitoe? Kweli, bora uitoe. Vidonge dukani bei rahisi tu. Mbona mimi mwenzako nishatoa mimba mbili zote na sijapata madhara yoyote.
Mimi nimetoa 6 tu. Yes, bora wewe, mimi nimetoa 6.
Lakini si mnajua kuwa kutoa mimba ni hatari, inaweza hata nikapoteza maisha.
Shoga yangu toa mimba hiyo. Mtu mwenyewe ndo kama hivyo kishaikataa. Haya, hiyo mimba nailea nani? Babako mwenyewe unamjua. Kama unavyomjua mkali yule mzee hatari na kibagarashia chake kile. Itakuwaje?
Na bubu kama ndugu wa mume.
Nikifikiria baba ataishiwa hata nguvu kabisa, sasa nitamwambia nini?
Ndio utoe.
Ushauri wetu si ndio huo.
Naogopa kusema kweli.
Usiogope.
Lakini tu kawaida nasikia ni hatari.
Sio hatari tena unaogopa nini? Mimba umetoa mimba sita.
Basi sawa mashoga zangu, nimewaelewa. Nitajaribu kufanyia kazi ushauri mlionipa, licha kuwa naogopa kweli. Leo hii mimi nina mimba na mwenye mimba ameikataa. Na kibaya zaidi niliambiwa na wazazi wangu, walinionya kuanzia muda kwamba nikae mbali na haya mambo ya mahusiano. Sasa yamenikuta, sura yangu nitaipeleka wapi mimi? Nahisi kwa hiki ninachoenda kukifanya ni sahihi kwa ajili yangu na maisha yangu na kwa ajili ya wazazi wangu pia, kuepukana na aibu niliyoileta. Najua wataumia, ila tu naomba mnisamehe sana. Sina maamuzi mengine tena. Ama kweli majuto ni mjukuu.
Kwa binti, kwa dada, kwani unataka kujiua? Huoni kama unataka kumkosea Mungu wako? Hem, niambie shida nini mpaka unataka kufanya hiko unachokifanya? Eh? Naomba uache tuzungumze. Eh? Labda nikwambie kitu kimoja. Kuna watu kibao wapo huko makaburini, walitamani nafasi hii wangeipata hata kwa dakika 10 warudishwe duniani ili waweze kumwabudu Mungu wao. Sasa kwa nini wewe unahitaji umkosee Mungu wako na kumkufuru? Naomba njoo tuzungumze. Mimi ni msamaria mwema. Sawa, nahitaji nikusaidie. Pengine ukiniambia kinachokusibu naweza nikakusaidia.
Usinisogelee.
Sawa, nakuelewa, ila nahitaji nikusaidie. Sina lengo baya na wewe, na wala sihitaji kukufanyia kitu chochote ambacho ni cha ajabu. Please njoo. Njoo, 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 njoo. Usifanye hivyo. Sawa. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako, usijiue. Sawa. Sawa dadangu. Sawa. Umenielewa?
Acha hii kando kwanza. Achia hii. Nisikilize, kuwa na amani. Achia hii. Achia hii. Achia hii. Hii hapa achia. Achia, pole. Na huko hapo, na huko na. Nisikilize kwanza dada yangu, sawa? Hebu acha basi kwanza kulia. Ili uniambie nini kinachokukabili, kwa nini unalia? Nisikilize. Mimi si nilikwambia nipo kwa ajili yako. Sawa? Sasa kwa nini unaendelea kulia? Niambie tatizo nini?
Unataka nini kutoka kwangu?
Nahitaji nijue nini kinachokukabili.
Unataka kujua?
Ndio.
Aliyesababisha mimba ya kujinyonga pale ni mwanaume kama wewe.
Sijakuelewa vizuri. Sawa? Unaweza ukanifafanulia yani kivipi? Kivipi yani awe kama mimi? Kivipi?
Kuna unataka kujua? Kuna kaka nilikuwa naye kwenye mahusiano, na yeye ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza mimi kudate naye, nilala naye. Msichana wangu alinitoa yeye na hipa ka baadaye nikaona na mimba, nikaenda kumwambia, akaikataa, akaniambia muda mwanaume mwingine niende. Kwa nini wakati anakuwa mtu wa kwanza, kama mwanaume mwingine nimemkuta wapi? Kwa hiyo sioni kama unaweza kunisaidia. Wanaume wote ni wale wale tu, hamna utofauti. Niache tu nifanye ninachotaka. Kwa sababu siwezi kuipeleka hata nyumbani, siwezi kwenda kwa babangu. Sura yangu nitaiweka wapi mimi? Nitaweka wapi mimi sura yangu?
Labda unisikilize dadangu. Yaani historia yako imenigusa sana. Yaani kuna wanaume ni wakatili. Sawa, inafika stage yaani mpaka wanatudhalilisha wanaume wenzao. Labda mimi nikutoe hofu ya kitu kimoja. Sijui unanielewa. Wewe kuhitaji kujiua ni kumkosea Mungu wako. Ningali unahitaji kujiua, aliyekupa mimba yupo na anaishi na anafanya raha zake. Wewe ni binti mzuri, tena binti mzuri sana. Sawa, hebu basi acha kulia. Acha kulia kwanza, acha kulia. Acha kulia. Sawa, nyamaza. Nyamaza. Sijui unanielewa? Nyamaza, acha kulia, nisikilize. Wewe ni binti mzuri sana. Sawa. Na haujachelewa, haujachelewa kabisa. Inafika stage mpaka unajikatia tamaa, unahitaji ujinyonge, ujiue, upoteze maisha yako. Na si wewe tu, upoteze na maisha aliyekuwa tumboni kwako. Huko ni kumkosea Mungu, tena ni kumkosea Mungu pakubwa. Sawa?
Hata kama mimi nitaenda wapi na ile tumbo, kwa familia yangu hawezi kunikubali. Ndio maana nimeona njia rahisi mimi na mwanangu ni kujiua tu. Tutaenda wapi? Ya aibu tunaenda kuipeleka wapi? Familia yangu ni wenye heshima. Leo mimi nikapelekea mimba ambayo haina baba.
Labda nikupe elimu moja. Sijui unanielewa? Naomba nikupe elimu. Sawa? Naomba nikupe elimu. Sawa? Sijui unanielewa? Yaani mimba sio dhambi. Sawa? Na mimba sio kosa. Hayo ni majaliwa ya Mungu. Sawa? Na hiyo ni baraka kutoka kwa Mungu. Huwezi ukaikataa ama kuhitaji kujihukumu mwenyewe binafsi. Sawa?
Nina imani hata wazazi wako ni waelewa sana. Kama utaenda kuzungumza nao kwa umakini watakuelewa. Na halikuwa kosa lako, najua haikuwa kosa lako, ni vishawishi tu ulivyovipata. Na pia lisiishie hapa, naomba uwe balozi kwa mabinti wengine ambao wanapewa mimba za utotoni au kudanganyika kwa vishawishi kama ulivyodanganyika navyo wewe. Sawa, kuwa waache kudanganyika, wasikubali kukatishwa ndoto zao za masomo kwa tamaa ndogo ndogo za chips au lifti za bodaboda. Si unanielewa dadangu? Mimi ninachokuomba, sawa, sasa hivi nyanyuka uende nyumbani na ukazungumze na wazazi wako, na ukishindwa, mimi nipo lazi nitoke hapa mguu kwa mguu mpaka kwa wazazi wako nikawaeleweshe, na imani watanielewa tu. Si umenielewa dadangu? Umenielewa? Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Sawa basi, kama umenielewa, ningeomba tungenyanyuka tungeenda. Sawa. Haya, twende.